Vizuri kabisa, na amesema kwamba mashabiki wa Simba wasiwe na mashaka wala wasiwasi, kikubwa wao wajitokeze tu Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuipa support timu yao. Huyu hapa.
Ni mchezo ambao una presha kubwa sana kwa upande wetu na hofu, woga kwa wanasimba umetawala sana, na hii ni kutokana na historia ya mechi tatu ambazo zimepita. Lakini mimi niwahakikishie wanasimba na niwatoe hofu wanasimba, wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Hii mechi ni ya kwetu Simba Sports Club, sio ya kwetu kama mwenyeji, ni ya kwetu kwa maana ya maandalizi na ubora tunaoingia nao tarehe 16. Tumejiandaa vizuri Mkomwa, niwahakikishie wanasimba, mwanasimba yoyote ambaye ana wasiwasi kuanzia sasa anaposikiliza kauli hii, aondoe wasiwasi kwenye nafsi yake, aondoe mashaka kwenye nafsi yake. Simba tumejipanga vizuri sana. Maandalizi ambayo tunayafanya, tumeyafanya, tunaendelea kuyafanya, ni maandalizi ya kufuru sana, ni maandalizi ya kiwango cha hali, yani unaweza ukasema tunakwenda kucheza fainali ya World Cup pengine hivi, ama tunakwenda kucheza fainali ya Copa Libertadores, namna ambavyo tumejiandaa na tunajiandaa kinyama kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi siku ya tarehe 19. Kwa nini maandalizi makubwa? Kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kurejesha heshima yetu sisi kama Simba Sports Club. Unajua Simba Sports hata tukizifunga timu zote duniani, lakini kama tunashindwa kumfunga nyuma mwiko, maana yake tunakosa heshima fulani hivi kwenye utawala wetu. Kwa hiyo ili tuipate heshima iliyokamilika lazima tumfunge huyu. La kwanza. La pili, tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo ili kukusanya alama tatu, kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa. Ili uweze kuchukua ubingwa lazima ujihakikishie kuchukua pointi kwa mpinzani ambaye unawania naye ubingwa. Kwa ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huo. Na la tatu, tunataka kufuta ile historia ambayo inataka kutengenezeka ya kwamba yani ifikie pointi ya kwamba wao waone wanatumudu, wanatuweza, wametuzoea. Sasa lazima tuifute hiyo hali, lazima turejeshe ile hali ya wao kuwa na uoga wanapokutana na Simba Sports Club. Ndio maana tumefanya maandalizi makubwa na tunaendelea kufanya maandalizi makubwa. Na wito wangu mimi kwa wanasimba ni miwili. Kwanza, wanasimba wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Yaani kama kuna mwanasimba alikuwa na mashaka kwamba tulifungwa juzi, tukafungwa juzi, tukafungwa na Mtondogoo, aondoe hiyo dhana, ajivishe joho la ujasiri, kwa sababu tumejiandaa na tumeiandaa vizuri timu yao. Lakini muhimu ni wao kuja uwanjani tarehe 19. Tunawahitaji mno tarehe 19 tunapokwenda kuufanya ubaya ubwela.
Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano au meneja wa habari na mawasiliano pale Simba kuelekea mchezo huo, na kikubwa zaidi ni kuonesha kwamba kwa upande wao wanaelekea kuufuta sasa kile kinachoitwa uteja na mazoea. Sijui kama unanielewa vizuri Evans.
Yes.
Uteja na mazoea, yani wehe.
Mazoea, wasione kama wanatuweza sana.
Lakini hiyo ni kutokana pia na ubora ambao Yanga wameuonesha katika michezo kadhaa ambayo imepita dhidi ya Simba. Kwenye michezo mitano iliyopita ya ligi kuu, Yanga ameshinda mara mbili, Simba ameshinda mara moja, mechi imemalizika kwa sare mara mbili. Lakini katika michezo ukichanganya na michezo mingine, katika michezo mitatu iliyopita Yanga ameshinda michezo yote. Namaanisha kwenye ligi kuu ameshinda mara mbili, lakini pia kwenye nusu fainali ya FA ya ngao ya jamii Yanga wameshinda pia mara moja.
Ya ngao.
Kwa hiyo ukija kufanya mahesabu hapa, Yanga wako katika wakati mzuri zaidi ya Simba, lakini pia hata level of confidence iko juu zaidi ya Simba. Sasa hiki ndio kitu ambacho pengine Ahmed Ally amekizungumza na pengine kipo katika akili za mashabiki wengi wa Simba wakiamini kwamba sio wakati tena wa Simba kufungwa, na nafikiri ni kutokana pia na kuanza msimu vizuri kwa kiasi fulani. Je, inawezekana katika hiyo, kwa sababu mentality iliyopo kwa wachezaji pengine ni tofauti na ambacho kinawazwa na mashabiki.
Inawezekana wasifungwe kwa sababu mpira wa miguu umekuwa na matokeo ya peke yake. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanatakiwa kukijua. Ni maandalizi ya timu yako yalivyo kuelekea kwenye mchezo husika.
Ila mimi ukiniambia kwamba Simba anaweza asifungwe naweza nikakubali, ila dakika 90 ndo zitatupa kile ambacho tunataka kukiona. Kwenye games ambazo Simba wamecheza mpaka sasa hivi, mechi ambayo wameconcede ni mechi ya Triple na mechi ya Costi kwenye mechi za kimashindano, na mechi ya walocheza mechi ya Ngao walifungwa goli 1-0 na Young Africans.
Costi.
Ndo mechi ambazo kwa haraka haraka wameconcede. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ligi mchezo ambao wameconcede goli ni mchezo wa Costi, wameconcede goli 2. Eneo lao la kuzuia liko vizuri. Unaenda kucheza na Young Africans ambayo wenyewe kwenye eneo lao la kuzuia pia wako vizuri. Kwenye michezo yao minne ya ligi mpaka sasa hawaja concede goli lolote. Na ukiangalia idadi ya magoli walioyafunga kwa michezo hiyo minne, tofauti yake na Simba ambayo imecheza tayari michezo 6 ni magoli mawili tu ya kufunga. Kwa hiyo inakupa picha kwamba Young Africans kuna eneo ambalo wako bora zaidi kwenye kuzuia na pia kwenye kushambulia, ila haimaanishi kwamba inaweza ikawa ni mchezo rahisi kwa Young Africans kwenda kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia confidence ya wachezaji wa Simba inaongezeka kila siku. Yaani kila siku wachezaji wana ile hali ya kujiamini inazidi kuongezeka. Mashabiki ndo watu ambao wamekuwa na wasiwasi zaidi kuliko wachezaji, kwa sababu wachezaji ile ni kazi yao. Maandalizi kama yako vizuri, wanaweza kukupa matokeo kwenye mchezo wa aina yoyote, na sidhani kama Young Africans akifungwa inaondoa lile daraja la ubora la Young Africans. Sidhani kama Simba akifungwa na Yanga tutaanza kuongea kwamba Simba sio bora kwa sasa hivi. Njia ambayo Simba wapo ni kwenye ujenzi wa timu. Kitu kikubwa ni kufocus na timu yao, wanataka ifike wapi kwenye msimu huu, kwa sababu unaweza ukafungwa na Young Africans na bado ukawa bingwa, unaweza ukafungwa na mtu yoyote na bado ukawa bingwa vile vile. Kwa hiyo focus yao ni nini kiko kwenye msimu huu? Kama focus yao ni kutokufungwa na Yanga na sio kuwa mabingwa, nitawaelewa kwenye mchezo wa Jumamosi kama hawatafungwa na watashinda. Ila kama focus yao ni kuirudisha Simba kwenye ushindani ambao umepotea takriban miaka 3, kufungwa na Yanga inaweza isiwe ishu kubwa sana kama kwenye michezo mingine inayofuata unapata matokeo, inaweza isiwe ishu kubwa sana. Ila ukimsikiliza Ahmed Ally anasema hiyo mambo ya kufungwa kila siku wanataka kuondoa uteja. Yes, ni kitu kizuri, ni mentality ambayo pia unaona kabisa kuna kitu wamekitarget kwenye mchezo wa Jumamosi. Wanahitaji kupata matokeo ili confidence ya wachezaji iendelee kuongezeka. Unajua mpira wa Tanzania, nimetoka kuzungumza siku zilizopita, ni mpira wa Simba na Yanga. Yaani tukubali tukatae, ndo mechi ambayo ina tension ya watu wengi zaidi kuliko mechi yoyote kwenye nchi hii. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, yes, timu yao iko kwenye ujenzi, ila wanaamini inaweza kupata matokeo mbele ya Young Africans kwa sababu kumekuwa kuna hizo scenario za timu ambazo haziko kwenye ubora na zinapata matokeo. Ila ukiangalia kwa msimu uliopita, Simba ambayo haikuwa bora iliteseka kwa Young Africans ambayo ilikuwa bora kwa sababu ya ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Timu ilikuwa imestable kuanzia kwenye uongozi mpaka kwenye eneo la uwanja. Ila Simba ambayo ilienda ikaokota gongo tano, kwenye uongozi wao kulikuwa kuna shida, mambo yalikuwa mengi, watu hawaelewani. Ila angalia Simba ya msimu huu, watu wameamua kuseto vitu vyote, tu focus na timu yetu, tunataka timu yetu ifanye vizuri ndani na nje. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa Jumamosi hata wakifungwa, kama focus yao ni kuirudisha timu kwenye ushindani na Simba ile ambayo watu wameimisi kwa miaka 3, mimi nitawaelewa. Ila kama focus yao ni kushinda mchezo wa Young Africans na ushindwe kutengeneza timu yako kwa sababu umemfunga Yanga, mimi kidogo naweza nikawa tofauti na Simba na plus mashabiki wao, kwa sababu kushinda mechi ya Yanga alafu unakuja kufungwa michezo na watu wengine ambao una uwezo wa kuamudu, mimi sioni kitu cha msingi. Ishu kubwa, shinda michezo yako yote.
Lakini pia inaaminika kwamba endapo utapoteza dabi